Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Zai, tumeona kwamba Diamond amembeba Zuchu amempeleka kwa Zari. Kwenye kile wewe una mtazamo gani?
Mimi mtazamo wangu kwamba ukiona mwanaume mpaka anakuletea mtu hapo, hakuna mahusiano, hakuna mapenzi. Ni kuna urafiki ndani ya mapenzi. Kwa hiyo kampeleka kwa mjengezi mwenzake, akawa mimi naona iko vizuri tu. Hey.
Lakini kuna baadhi ya watu wamezua tafrani na kusema kwamba ex haachwi, haswa ukiwa tayari umeshazaa naye. Kuachana inakuwa ni kipengele, na tumepata bahati ya kumuona Diamond akienda kule zaidi ya mara moja au mara mbili, na watoto wakiwa wanatamani kabisa Diamond arudiane na mama yao.
Ni kweli, lakini sasa inategemea mmeachana vipi. Unajua kuna kuachana tuko bahati mbaya.
Okay.
Lakini kuna kuachana kwingine yani huwezi hata kumtamani mzazi mwenzako.
Nakuelewa.
Sasa sijajua wameachana kivipi.
Kwa mpaka hapo Diamond kufanya kile alichokifanya ni kumwaminisha kwamba hata kama mimi nakuja huku sitokuja kwa ajili ya kurudiana na huyu baby mama. Unahisi itakuwa hivyo?
Kwa sababu ukiangalia zile picha kwamba kila mtu anatamba na mtu wake pale. Kimwangalia Zari anatamba na mtu wake, Dai anatamba na mtu wake. Kwa hiyo pale kwa watu wazima sisi tukiangalia kwamba yani kwa mimi ambaye mtu wa uswazi, yani nikiangalia pale kama kuna mvutano fulani hivi wa kimahusiano.
Umeona?
Lakini sasa mapenzi jinsi yalivyo, unaweza ukamleta hata mtu hapo. Mtu kama ana mapenzi yao kisiri wanayo tu. Pamoja kwamba kwa mimi nilivyoangalia pale, kwa sababu Zari sikashaolewa.
Leo ndio.
Ana mume wake.
Hiyo pale inawezekana ndugu yetu akawa anapigwa kitu kizito ama inakuwaje?
Amna, mimi nikimwangalia kwamba Zari na mahusiano yake yako vizuri. Nikimwangalia Dai paka kaamua kumpeleka mtu. Mimi naona hapana. Naona kama tu kwenda kumtambulisha kwamba hapa tena mahusiano yashakufa.
Unajua kuna baadhi ya watu wanasema, nilisoma comment wakati ile post imepostiwa, ile picha ya Zari pamoja na Diamond akiwa na Zuchu na Shakib. Watu wakawa wanasema kwenye hili ambalo linaendelea kuna watu watatoka na machozi sana. Mimi nikawa najiuliza, unahisi ni nani hapa atatoka na machozi baada ya hii couple, hizi couples kuwapo katika kuwa na wakati wa pamoja kama familia?
Mimi kwa kweli kwenye machozi sasa sijui ni nani, kwa sababu ndio maana nikasema ile picha ukiangalia kila mtu anatamba na mtu wake. Sasa sijajua chini ya kapeti. Unajua mapenzi yalivyo eh?
Najua.
Mapenzi ni siri. Mapenzi huwezi jua kwamba atapigwa Zari au atapigwa Zuchu. Hilo kwa kweli sina uhakika nalo. Nisiwe mnafiki.
Ila kwa jinsi tunavyomwona Zari na ule mshepo wote, Diamond anaweza akavumilia aendelee kukaa na Zuchu, japokuwa mimi napenda kapo yao.
Yani unajua mapenzi sasa ndio ishatokea. Ishatokea sasa utafanyaje? Zari ya kuwa mvumilivu kwa Dai, basi unajua mapenzi wanaume ni wasumbufu. Usipokuwa na makini wanaume utamaliza tamia. Na hasa akiwa masuperstar. Ndio maana nikasema narudia tena kwamba yani kavumilia mdogo wangu.
Kuna kipindi tuliona kwenye akaunti yake ya Instagram akiwa amemunfollow. Watu wakawa wanasema tayari kashapigwa na kitu kizito. Dada anaendelea kuwa king'ang'anizi, lakini kila siku anakutwa na matukio mazito. Unahisi uvumilivu ambao anaofanya Zuhura ama Zuchu utampelekea yeye kufika nafasi ambayo watu wanaizungumzia kwamba end of the day ndoa hapa tunaisubiri?
Kwa sababu ukiona mtu anavumilia sana, maana ni mvumilivu hata kwenye maisha, hata kwenye nyumba. Kwa hiyo ataolewa vizuri na ataweza kuishi nyumba yake na atafika mbali.
Na tunamuombea.
Afike mbali, azae watoto wake mapacha na Dai. Mimi na imani hakuna, yani kama alivumilia sijui kubwa gani labda atakaweza kulivumilia, atakalomsumbua achana na mpenzi wake.
Maana kama kumfumania
Vyote vimepita hivyo kama nyimbo.
kwamba tayari ashamfumania. Sio mara moja ama mbili.
Na akavivumilia. Kwa sababu umefumana sikarudi nyumbani. Umefumana karudi kwa mwanamke, sikarudi kwake. Mapenzi yako hivyo. Mbona sisi Waswahili tunafumania sana? Watu Waswahili wanavumilia mapenzi, watu wanapigwa mpaka wanazimia kwa hospitali kabisa hoi. Mtu anamkuta mwanamke ndani ya chumba na anavumilia.
Anamkuta mwanamke ndani ya chumba na mwanaume mwingine.
Na anavumilia.
Du.
Kwa ni kawaida.
Mbaya sana. Neno moja kwa Zuchu juu ya uvumilivu ambao yuko nao kwenye mahusiano yake na mpaka kufikia hatua akapelekwa kule kwa mke mwenzie, ama naweza nikasema mama wa watoto wa Diamond.
Mwenyezi Mungu amjalie mdogo wangu ufike mbali na penzi lako, na kuombea mazuri tu kila siku.
Okay.
Ndio neno langu la mwisho.
Sawa. Zai, hivi wewe unaweza kumkaribisha ex wako nyumbani kwako na mumeo?
Kwa sababu tume nini?
Naweza nikasema sababu sina mahusiano naye.
Eh?
Namkaribisha mjue mtu wangu, sababu maisha yalivyo nategemea kama nimezaa na kila siku siwezi kumkaribisha.
Eh? Ah, okay, sawa sawa. Kwa kile alichokifanya Diamond hakuna tatizo lolote.
Hakuna lesi mzazi mwenzake jamani, hamna baya.
Sawa sawa. Hapo nimeelewa. Neno moja kwa mashabiki zako.
Mashabiki zangu ndio hivyo kama anavyosema. Zai kama Zai. Sina mengi jamani sababu nimeshaongea sana. Zako shoga yangu kwako yajui.
Kumbe.
Kikubwa tu uombe tu Mungu naye asikukute. Kwa sababu hii hujui nani. Jiwe linaporushwa kizani hujui litampata nani. Kwa hiyo usimcheke mwenzako jamani. Sasa hivi tukae tuangalie anayefuata nani tena.
Tuangalie.
Nani anayefuata? Kwa sababu hili jambo kwa kweli halina mmoja. Walishaanza, wameanza, wameanza, wameanza. Yani wewe kikubwa ukijiangalia, sio mimi. Maliza tu na sio mimi basi. Lakini ukijifanya na biashara na watu, kwamba utazidi, yani kwanza sio utazidi kutrend.
Okay.
Na mambo kucheka mwenzako sio hapana. Kwa sababu wewe hujui nyuma yako ulikuwa na nani na mlikuwa mnafanya nini. Yaani hicho watu watakao wajue.
Hivi ikishatokea swala kama hili mtandaoni, picha ama video ambazo hazikuhusu ama zinakuhusu zimetokea, ni hatua gani kabisa unatakiwa uifanye kama mwanamke ambaye uko matured, unajitambua kabisa? Ni kipi ambacho unatakiwa kufanya? Unatakiwa kuanza kushout kusema jamani, hiyo sio mimi, ama tu unaacha watu wa define kile ambacho wanaweza kukidefine?
Mimi nachona wacha tu kwa sababu hakuna jambo linaloganda, kila jambo linapita. Ndio maana kwa Jumatatu, Jumanne, Alhamisi. Mtu hawezi kuongelea mwaka mzima neno, ataenda ataacha tu.
Okay.
Kwa sababu kama ukikaa mwenyewe kuna matukio yametokea nyuma zaidi ya haya.
Kabisa.
Na watu wanaendelea na maisha yao na mengine hivyo. Kikubwa tu tupunguze midomo na nyodo hivyo.
Midomo
Na nyodo zisizokuwa zina maana.
kwa likitokea tunyamaze.
Kwa sababu unapoleta mdomo wakati watu wana maisha yako, mtu ashinde kukudhalilisha. Unajua binadamu anakuangalia jinsi ulivyo kwamba huyu na mimi ngoja nimpige kizito, ndo napigwa nzito na wewe unatulia kimya.
Sawa sawa. Mimi natamani ni kuulize mtazamo wako kwenye hili. Kutokana na hizi video ambazo zina trend, inaweza kumpelekea mtu kupoteza maisha yake kutokana tu na kuona ameshadhalilika sana kwenye jamii?
Na wewe kila mtu na roho yake. Kuna mwingine akiangalia na familia anaumia. Mwingine anaona bora tu nizime ukimya. Pamoja sio nzuri sana kujitoa mwanga maisha yako. Kwa sababu wewe ukutegemea. Ukishaweka tu muone kwa mimi sikutegemea. Na jambo likishakukuta halina jinsi. Kikubwa tu ni uvumilivu na kulipokea. Ila kwa wengine, si yani mwingine atakajiua jamani. Asikwambie.
Sasa wewe unaweza kujiua kweli kwa sababu tu ya video imeonekana kwenye mitandao?
Yani kwa mimi nafsi yangu siwezi kujiua, ila nitaumia kwa sababu nina familia na watoto. Siwezi, sitopenda kwamba kesho watoto wangu waje kuniona katika mazingira.
Sawa bana. Mimi naitwa Lane, nilikuwa na Zai Kijiwe Nongwa, umemsikia hapa tumezungumza naye mawili matatu, lakini pia umemsikia yeye ana uwezo wa kumkaribisha ex wake kama vile ambavyo Diamond amefanya kwenye huko nchini South Africa akiwa na Zuchu, lakini pia na mke mama.